Mnamo tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 tutakuwa na tukio kubwa na zito kabisa la kihistoria katika mkoa wetu, ambapo Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya chama chetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi na usalama, atakuwa mkoani Tabora. Atakuja kuomba kura kwa wanatabora, ambapo ataanza ziara yake katika wilaya ya Igunga, ambapo atafika na kusalimia na kuongea na watu wa Igunga, na baada ya hapo ziara yake itaendelea katika wilaya ya Nzega siku hiyo ya tarehe 10, ambapo atakuwa na kikao kikubwa, mkutano mkubwa ambao utakaofanyika katika wilaya yetu ya Nzega. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea kupitia chama chetu, msafara wake utawadia mkoani Tabora, kwa maana makao makuu ya mkoa, ambapo siku ya tarehe 11 atafanya vikao vitatu. Atafanya kikao cha kuomba kura katika wilaya ya Uyui, na baadaye ataomba kura katika wilaya ya Urambo, na mwisho atahitimisha ziara kwa kufanya mkutano mkubwa katika wilaya ya Kaliua. Na siku ya tarehe 12 Mheshimiwa mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu atakuwa katika makao makuu ya mkoa wetu, kwa maana siku ya tarehe 12 atafanya mkutano mkubwa kuwahi kutokea katika nchi hii, ambao mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Ali Hassan Mwinyi. Kwa nini nasema viwanja vya Ali Hassan Mwinyi? Ni kwamba maeneo yote ya Ali Hassan Mwinyi ndani na nje ya kwenye kiwanja cha pili yatakuwa ni maeneo yaliyoandaliwa kwa ajili ya mkutano huu mkubwa. Tunaomba tutumie fursa hii kuwaomba wananchi wote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya zetu zote 7 kuhakikisha wanakuja kwa wingi katika mapokezi, lakini pia kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo kimsingi zimeainishwa katika ilani yetu ya mwaka 2025 2030, ambapo ninyi mnajua kwamba katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kampeni zimeshakwisha kuanza, zimebeba maono na matumaini ya Watanzania walio wote na hasa hasa watu wa mkoa wa Tabora. Na hii ni waombe wanatabora wenzangu kwamba jambo hili ni la kihistoria, kwa sababu leo Daktari Samia Suluhu Hassan yule ambaye amefanya mambo makubwa katika mkoa wetu, sasa atakuja kutuomba kura sasa kwa mara nyingine tena, ambapo kwa imani kubwa ambayo wanatabora mmeendelea kuionyesha kwa namna na vipindi tofauti, tunaombeni sasa mje pia katika tukio hilo ambalo litakalofanyika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia nitoe rai kwa maeneo yote ambayo nimeyataja na kuyaainisha kwamba Mheshimiwa mgombea wa urais kupitia chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu atapita. Kwa mfano maeneo ya mapokezi ambayo yatakayofanyika katika wilaya ya Igunga, ninawaomba watu wa wilaya ya Igunga na miji jirani, kwa mfano Nzega na maeneo mengine, sote tufurike kwa pamoja katika mapokezi ya Mheshimiwa mgombea wa urais na rais wa nchi yetu. Mnajua sisi wanatabora kwa kweli huwa hatuna kazi ndogo, lakini kwa yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika mkoa wetu, kwa kweli sisi hatuna deni na yeye. Sisi tunatakiwa kumlipa. Na tunamlipaje? Sisi hatuwezi kumpa hela Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kumpa jambo lolote ambalo yeye ataliona lina faraja na linagusa hisia ya maisha yake. Lakini jambo pekee ambalo tunaweza kulifanya ni sisi kufurika kwa wingi katika kila maeneo ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan atapita, kama jinsi ambavyo nimeainisha hapo. CCM oye! Ninaomba makundi yote, ninawaomba makundi yote, kwa maana jumuiya za Chama cha Mapinduzi, UWT, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, lakini jumuiya za wafugaji, wote makundi ya sungusungu, mama lishe, baba lishe, mtetezi wa makundi yote haya atakuwa katika mkoa wetu kuanzia tarehe 10, 11 na 12, ambapo atafanya kikao chake, aidha mkutano wake wa mwisho hapa mkoani, ambao kimsingi tunatamani dunia yetu ifahamu, lakini tunatamani Afrika itambue, lakini tunafahamu Tanzania iweze kusimama juu ya mapokezi na mwamko wa watu ambao watakaofurika katika viwanja hivyo vya Ali Hassan Mwinyi. Tunatarajia kuwa na wasanii muhimu, wasanii wa kizazi kipya ambapo wakiongozwa na kakaangu Diamond Platnumz, watakuwepo kina Ali Kiba, kina Harmonize, lakini wale wenzangu wa miziki za kwetu huku tutakuwa na kina Magambo, dada yangu Elizabeth kutoka Simiyu najua, lakini wale wa miziki ya Singeli tutakuwepo na kina Sholo Mwamba, Meja Kunta na Dulla Makabila, wote hawa watakuwepo. Lakini hatujaenda zaidi, hatujabaki hapo tu, bali tumekwenda mbali zaidi. Tutakuwa na wasanii wa miziki ya asili, kwa maana tutakuwa na msanii ambaye ni mkongwe amerithi jambo hili la muziki kutoka kwa baba yake. Tutakuwa na Mwinamila mdogo ambaye atakuwa na ngoma ya Hiari ya Moyo hapa. Sasa wale Wanyamwezi wenzangu ambao tumemiss Hiari ya Moyo ile ambayo ina vionjo vya asili, tutaweza kuvipata hapo kupitia Mwinamila atakuwepo. Lakini wale wenzangu ambao tunatokea kanda hii ya Tabora kaskazini huko, kwa maana ya kanda ya Ziwa, tutakuwa na wasanii kama kina Mwanakangwa watakuwepo, kina Kisima. Kwa hiyo tuseme tu kwamba content ya jambo letu hasa katika sekta ya burudani itakuwa iko barabara, na sidhani kama kuna mtu atakosa vionjo vyake. Kila mmoja atakayehudhuria katika jambo hili atakuwa na cha kwake ambacho naamini atakuwa anafurahi, na watu hawa wote wamejipanga kutupa burudani ya kutosha. Mkoa wetu wa Tabora na hususan Tabora manispaa na sehemu zote ambazo Mheshimiwa mgombea wa urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan atakazopita, zitakuwa na athari kubwa sana ya kiuchumi, na niwaombe wafanyabiashara wote wajitokeze katika kutumia fursa hii muhimu ambayo naamini kabisa haijawahi kutokea. Athari zake zitakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Mama ntilie wameandaliwa maeneo yao kwa ajili ya kufanyia shughuli hizo za kupika. Wenye machingas watakuwa na maeneo yao. Tunalifanya jambo hili kwa kweli liwe jambo la kihistoria, na kwa kweli linaendelea kuratibiwa katika namna nzuri kabisa ambayo haijawahi kutokea. Niwaombeni tu kila mtu asiombe kupitwa na jambo hili, ajitokeze naye awe ni miongoni mwa watu watakaoitengeneza historia ya mkoa wetu na historia ya nchi hii katika mapokezi ya viongozi wetu wakuu.